بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. اعتقاد أهل السنة في الصحابة رضي الله عنهم، عقيدة أهل السنة kuhusiana masahaba wa Mtume Allah awaridhie. للإمام محمد بن عبد الله الوهيبي رحمه الله تعالى. أنا سيما قال أبو نعيم: فمن أسوأ حالا ممن خالف الله ورسوله وآبى بالعصيان لهما والمخالفة لهما. Ni nani mwenye hali mbaya zaidi kuliko yule ambaye mwenye kwenda kinyume na Allah na mtume wake na akarejea kwa wao kuwafanyia maasi na kwenda kinyume na wao? Ala tara anna Allah ta'ala amara nabiyahu sallallahu alayhi wasallam bi an ya'fuwa an ashabihi, hivi wewe huoni kwamba Allah azza wa jalla amemwamrisha mtume wake kuwasamehe masahaba wake, wayastaghfira lahum, na kuwatakia msamaha wao, wayakhfidha lahum aljanah, na awafanyie upole na ulaini, awaeke chini kwa wao lile janah, bawa lake, kwa maana awafanyie upole na ulaini. Qala ta'ala, Allah anasema, walau kunta faddan ghalidha alqalbi, na lau kama ungekuwa ni mkali mwenye moyo mgumu, lamfaddu min haulika, wangekimbia wote walioko pembezoni mwako ambao ni masahaba, wangekuacha na kutoweka. Fa'fu anhum, basi wasamehe, wastaghfir lahum, na watake msamaha wao, washawiruhum fil amri, na watake ushauri katika jambo. Waqala waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, na inamisha bawa lako kwa yule atakayekufuata katika waumini. Faman sabbahum wa abghadahum wa hamala ma kana min ta'wilihim wa hurubihim ala ghairi al-jamil al-hasan fahuwa al-adil an amri Allah ta'ala wa ta'dibihi wa wasiyatihi fihim, yule atakayewatusi wao na kuwachukia wao na akayabeba yale yaliyotokea katika tawili zao. Kuna jambo limefanyika, mmoja katika wale akafasiri, pengine hakusibu katika kilichokuwa sawa, akabeba yale yaliyopo katika tawili zao na vita vyao katika namna isiyokuwa nzuri, basi huyu ametoka katika amri ya Allah na katika adabu za Allah, kadhalika na ule wasia wake Allah azza wa jalla kwa wao. La yabsutu lisanahu fihim illa min su'i tawiyatihi fi nabiyyi sallallahu alayhi wasallam wa sahabatihi wal islam wal muslimin. Hawezi mtu kukunjua ulimi wake kwa wao akawatusi akawasema vibaya bila ya kujali wala kubali, isipokuwa yule ambaye nia yake ni chafu kwa mtume na masahaba wake na Uislamu na Waislamu. Wa an Mujahid an Ibn Abbas qala, anasema la tasubbu ashaba Muhammadin fa inna Allaha qad amara bil istighfari lahum, msiwatusi masahaba wa Muhammad kwa kuwa Allah ameamrisha watakiwe msamaha wao, waombewe istighfar. Waqad alima annahum sayaqtatiluna, na Allah amejua kwamba wao watapigana katika vita vya Jamal, vita vya Siffin na vinginevyo, watapigana baina masahaba. Kwa hiyo mtume wa Allah azza wa jalla ametukataza kuwatusi, pamoja na kwamba Allah azza wa jalla ameshatambua hawa masahaba watagombana na watapigana. Hii ni aya ya tatu tuliyotanguliza kuisoma, ambayo haya yalikuwa ni katika maelezo yaliyokuja katika kuonyesha uadilifu wa masahaba wa mtume ridwanullahi alayhim wa ardahum ajma'in. Anasema al-ayatu ar-rabi'a qawluhu ta'ala was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, na wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin na ansar, walladhina ittaba'uhum biihsan, na wale ambao waliowafuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Mola wao. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na akawaandalia Allah pepo zenye kupita chini yake mito, khalidina fiha abada, watakahum milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufanikiwa kukubwa kabisa. Hayo ndio mafanikio makubwa. Wadilalatu fi hadhihi alaya dhahira, Na dalili katika aya hii iko wazi. Qala Ibn Taymiyyah faradhi 'ani as-sabiqina min ghairi ishtirati ihsan, Allah kawaridhia wale wa mwanzo waliotangulia basi na kuweka sharti lolote. Tazama Allah amesema was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan. Hawa wa mwanzo as-sabiquna al-awwaluna, wepi katika muhajirin na ansar, Allah amewaridhia bila kuweka sharti, kinyume na nani? Na waliokuja baada yao ambao anasema walam yarda 'ani tabi'ina illa an yattabi'uhum biihsan, na wala Allah kuwaridhia wale waliofuata baada yao isipokuwa watakaowafuata hao kwa wema. Akasema walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao waliowafuata wao kwa wema. Wa min tibaihim biihsani at-taradhi anhum walistighfari lahum, na katika kuwafuata wao kwa wema ni kuwatakia radhi wao na kuwatakia istighfari. Al-ayatu al-khamisa, aya ya tano, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah aliposema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, hawawi sawa miongoni mwenu wale waliotoa mali zao kabla ya kugombolewa mji wa Makka na wakapigana. Ulaika a'zamu darajatan, hao daraja yao ni kubwa zaidi min alladhina anfaqu, kuliko wale ambao waliotoa mali zao min ba'du, baada yao, waqatalu, na wakapigana. Wa kullan, na wote hawa mwanzo waliopigana kabla fathu Makka na kutoa mali zao na waliokuja baada yao. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote Allah amewaandalia pepo. Alhusna bimaana aljanna. Qala dhalika Mujahid wa Qatada. Wastadalla Ibn Hazm min hadhihi alaya bilqat'i bi anna as-sahaba jami'an min ahli aljanna, na akatoa dalili Ibn Hazm kwa aya hii kwa mkato kabisa kwamba masahaba wote ni watu wa peponi, kwa kauli yake Allah aliposema wa kullan, na wote wale wa mwanzo waliopigana na kutoa mali yao kabla fathu Makka na hawa waliokuja wakafanya hayo baada ya fathu Makka. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote Allah amewaandalia pepo. Kwa hiyo masahaba wote ni watu wa peponi. Al-ayatu sadisa, aya ya sita, qauluhu ta'ala laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Anasema katika suratu Tauba, laqad taba Allah, kwa hakika Allah amewakubalia toba, ala nabii wal muhajirin wal ansar. Allah amekusha kwa kupokea toba juu ya mtume wake na muhajirina na ansar, walladhina al-ansar alladhina tabauhu, wale ambao waliofuata fi saati al-usra, katika wakati wa ziki, katika wakati wa tabu. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kukaribia nyoyo za baadhi yao kukengeuka, katika wakati mgumu mno, muda ambao zilikaribia baadhi ya nyoyo kukengeuka. Thumma taba alaihim, kisha akapokea Allah toba yao juu yao. Innahu bihim raufur rahim, hakika yeye Allah kwa wao ni mpole tena mwenye huruma. Waqad hadara ghazwat Tabuk jami'u man kana mawjudan min as-sahaba illa man adhara Allah min an-nisa'i wal ajaza, na kwa hakika walihudhuria katika vita vya Tabuk wote waliokuwepo katika masahaba isipokuwa wale ambao Allah aliwapa udhuru katika wanawake na wale ambao walioshindwa. Amma thalathati alladhina khulifu, ama wale watu watatu ambao hawakwenda vitani ambao wanafahamika Ka'bi na wenzake, faqad nazalat taubatuhum ba'da dhalika, tayari imeteremka toba yao baadaye. Kwa hiyo Allah aliwasamehe wote hawa masahaba wa muhajirin na ansar waliokwenda katika wakati mgumu, katika wakati wa tabu, katika vita vya Tabuk. Laqad taba Allahu ala an-nabiy wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim. Allah ashawasamehe, amemsamehe Allah mtume wake na muhajirina na ansar, kishakubalia toba zao Na wale ambao walomfuata mtume katika kipindi cha tabu, kipindi cha ziki, baada ya kuwa nyoyo zimekaribia kukeuka, kukengeuka, fariqun minhum, kikundi katika wao, thumma taba alaihim, kisha Allah. Kwa hiyo wote walioshiriki katika vita vya Tabuk Allah azza wa jalla amewasamehe, na masahaba takriban wote isipokuwa wale ambao wenye nyudhuru na wanawake na wale watu watatu ambao hawakwenda katika vita, hao Allah aliwapa udhuru na akawasamehe dhambi zao. Kwa hiyo hii ni ishara juu ya fadhila za masahaba na daraja yao na utukufu wao, na kwamba wao ni watu wenye kheri na Allah aliwasamehe katika dunia na kuwaridhia na kuwapa pepo katika maisha ya akhira. Kwa hiyo as-sahaba kulluhum udulun, masahaba wote ni waadilifu. As-sahaba kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.